Basi movie inaanza, boss lady anamwambia mlinzi wake kuwa nisikilize, najua hili halipo sawa, lakini nakuomba utulie. Simama basi vizuri. Sawa madam, nataka unionyeshe jinsi unavyomshika mpenzi wako. Mlinzi anasema namshikaga kawaida. Basi madam akamsogeza mlinzi na kisha akamtupia kitandani kwake. Mlinzi anasema madam tafadhali. Madam anamwambia tulia, nisikilize. Huwa nakupenda, je unalitambua hilo? Thomas, nataka unionyeshe. Nionyeshe jinsi unavyomshika mpenzi wako. Hapana, usiongee. Ndio madam. Nataka unionyeshe tu vitendo, sawa? Sawa madam. Kwa hiyo nienda kunionyesha? Thomas anasema lakini madam. Thomas, ndio madam, nimesema usiongee, sawa? Sawa madam. Ayaanza kunifanya nijisi kama mwanamke. Thomas anasema lakini madam, wewe tayari ni mwanamke, nimekuambia usiongee. Thomas anakubali tu, fanya vitendo usiongee, sawa? Basi baada ya kumbembeleza sana, Thomas mashetani akampanda kisha akamgeuza madamu wake pale kitandani kwa ajili ya mipinduko. Ile anafungua mkanda wa suruali, mara demu wake ambaye ni dada wa kazi akaingia mule chumbani. Akamuita Thomas, basi wakashtuka. Dada wa kazi kayatoa macho hayo. Thomas akamka na kuanza kufunga mkanda wake. Basi dada wa kazi akatoka mule chumbani akiwa analia. Baadaye wamekaa pamoja, dada wa kazi anamuuliza mlinzi ambaye ni mpenzi wake kuwa kama anampenda kweli kutoka moyoni. Mlinzi anasema mimi nakupenda, nakupenda kuliko kitu chochote. Wewe unipendi, kama unanipenda nipende nione, sio tu unakuwa unaongea bila vitendo. Basi sawa nakupenda, unasema tena nakupenda. Basi wakaanza kutaniana pale. Ila sikusamei, kama unataka nikusamee, unatakiwa nisindikize nikaemee sokoni. Kwa hiyo unataka twende sokoni? Ndiyo, twende wote sokoni tukaemee. Basi kweli bana, mlinzi na dada wa kazi wanaonekana pamoja wakiwa wanatoka sokoni kuemea. Mara kuna gari likataka kuwagonga. Mlinzi anasema jamaa, kwani huoni mpaka unataka kutugonga? Basi yule jamaa kwenye gari akashuka. Mambo mrembo, unaendeleaje? Dada wa kazi anasema mimi ndiyo wewe. Mlinzi anasema kwa hiyo hujasikia nilichokuwa nakwambia kwa ulitaka kutugonga? Jamaa akacheka kisha akamwambia dada wa kazi kuwa hivi unaweza kumwambia mlinzi wako atupishe kidogo pembeni ili tuweze kuongea kwa kina, kwa sababu kuna kitu nataka nikwambie. Hivi wewe ni mzima kweli? Eti unamuita mlinzi wangu, kwani anaonekana kama mlinzi machoni mwako? Sikia, ngoja nikwambie, huyu ni boyfriend wangu. Kwa hiyo usitumie mdomo wako kuniambia chochote. Basi sasa samahani, nilikuwa nadhani na kusindikiza tu. Lakini unajua huwezi kumchagua mlinzi wa getini juu yangu. Mimi ni mwanaume mwenye hadhi na tajiri. Kwa hiyo huwezi kumchagua mlinzi wa getini juu yangu. Mlinzi akaanza kumjia juu akisema ni bora uingie ndani ya gari yako na uondoke sasa hivi kabla sijakubadilikia. Dada wa kazi anasema ni bora uondoke mapema tu. Mchizi anasema pesa inaongea na wewe, lakini unaamua kumsikiliza huyu maskini. Mimi sitaki pesa zako, nachotaka ni mapenzi yake tu. Kwanza sikutaki, ondoka hapa. Kwa hiyo unataka mapenzi ya mlinzi wa getini juu yangu? Ndiyo. Mlinzi anasema kama nikikupiga kibao hautaamini. Basi mlinzi akaanza kutafuta silaha kumpigia. Mchizi akatoa pesa na kuanza kumuonyesha dada wa kazi. Mlinzi baada ya kukosa silaha ya vita akarudi na kuchukua mfuko wa kuemea na kisha kuchukua mayai na kuanza kumponda nayo. Jamaa anasema nitakuitia polisi. Mchumba, ingia ndani ya gari tuondoke. Dada wa kazi hataki, mdau yupo anazihesabu pesa zake tu. Baada ya kuona mayai hayaishi, jamaa akapanda kwenye gari lake na kuondoka. Basi dada wa kazi anaonekana kusogea mlangoni kwa madamu wake. Ndani chumbani madamu wake yupo analia. Yaani analia kama mtoto mdogo. Dada wa kazi anabaki kushangaa kwa nini madamu wake analia kwa sauti kiasi hicho. Basi madamu ndani kulia tu. Sababu inayomfanya mpaka alie ni kwa sababu yupo single, hajampata mtu anayempenda kweli. Basi ni kulia tu. Mfanyakazi ndo anachoka, ikabidi aondoke zake. Mida boss lady anaonekana amelala zake kitandani. Katulia tu akiwa akashikilia simu yake mkononi akiangalia. Hakuna simu inayoingia wala inayotoka. Hata meseji tu nazo hakuna. Yaani hakuna mwanaume anayejigonga kwake. Dada wa kazi anaonekana anaelekea mezani alipomwekea madamu wake chakula. Anakuta madamu hajakigusa kabisa kile chakula, yani hata hajatoka chumbani kwake. Dada wa kazi akabaki anashangaa anasema kwa hiyo madamu hajatoka kabisa chumbani kwake kuja kula. Sijui ni kitu gani kinachomsumbua. Basi dada wa kazi akawa anajiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Upande wa pili chumbani, boss lady anaonekana amekaa kitandani anasema, haya yote chanzo ni mimi mwenyewe. Kila mwanaume anayeingia naye kwenye mahusiano anauvunja moyo wangu. Kwa nini nashindwa kupata mapenzi ya kweli na niwe na furaha? Kwa nini? Boss lady akajikuta tena anaanza kulia mule chumbani. Dada wa kazi anakuja na kusema, madam tafadhali nakuomba njoo ule. Madam akamfukuza kwa hasira. Lakini madam, umejifungia siku nzima, tafadhali toka chumbani. Boss lady anasema, ondoka hapo mlangoni, nataka kubaki peke yangu. Nimesema ondoka. Basi dada wa kazi ni kumwomba tu atoke na kupigia magoti, toka tafadhali, hujala chochote. Madam chumbani yeye ni kulia tu. Dada wa kazi kuona imekuwa kazi, ikabidi tu aondoke zake. Leo mida ya asubuhi madam anaonekana kutoka chumbani kwake. Basi akakaa mezani kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Lakini kila akifikiria kuhusu mapenzi tu kichwa chake kinachanganyikiwa na kuanza kulia. Dada wa kazi kusikia kelele akaja haraka. Madam, nini kimetokea?
Madamu hajibu chochote, kisha akaivuruga ile breakfast pale mezani, kisha akaondoka zake kuelekea chumbani akiwa analia. Basi dada wa kazi akaja kumwambia mlinzi ambaye ni mpenzi wake kuwa tangia juzi madamu wao amekuwa ni wa kujifungia tu chumbani kwake na pia hata kula hataki. Mpaka anajikuta anaogopa. Mlinzi anamwambia kuwa usijipe mawazo, mwache tu ajifungie. Unajua asubuhi nilipompatia kifungua kinywa alikitupatupa kila sehemu. Mlinzi anasema wewe usijisumbue, mwache ajifungie, akitaka asile, we mwache tu, kwa sababu kuna wakati watu wanapitia nyakati ambazo huwezi kuzielewa. Huyo we mwache tu, atakuwa sawa. Dada wa kazi na mlinzi wakiwa jikoni na furaha zao, mara madamu wao akiingia mule jikoni. Akawaangalia tu kisha akafungua friji na kuchukua maji, kisha akatoka zake wala hata kuwasemesha. Baadaye kidogo wanaonekana tena pamoja wakiwa wanakula na kutaniana pale kama mtu na mpenzi wake. Sasa wakiwa wanapata raha zao wenyewe, mara madamu anatokea na kuanza kuangalia. Wenyewe wapo busy tu kujipa furaha. Basi madamu akawa anawaangalia tu, furaha kama hiyo yeye ndio anayoihitaji, lakini ndio hivyo wakumpa na kukosekana. Mlinzi na mpenzi wake dada wa kazi ni kucheka tu, wamejawa na furaha tele. Boss lady anashindwa afanye nini ili ipate furaha kama hii. Leo tena dada wa kazi akawa anafanya usafi ndani, mara mpenzi wake mlinzi akaingia ndani. Baada ya kubebishana kidogo, mlinzi akaanza kumsaidia mpenzi wake dada wa kazi kufanya usafi ndani. Basi wakawa wanafanya usafi ndani kwa pamoja. Madamu wao kufika hivi, akabaki anashangaa kuona pamoja tena wakiwa wanafanya usafi kwa pamoja. Mara mlinzi amkumbatie dada wa kazi kwa furaha, akimwambia kuwa anataka msafishe na yeye pia. Basi wakawa wanataniana pale huku usafi ukiendelea. Basi madam kuona hivyo anaumia moyoni. Ikabidi tu akimbie kurudi chumbani kwake ili asije kuharibia nyakati zao nzuri wanazopata pamoja. Mida ya usiku chumbani, boss lady anasema hivi kuna kitu gani hakipo sawa na mimi? Kwa nini siwezi kupata mapenzi ya kweli kama watu wengine? Hivi nina tatizo gani mimi? Kwa nini siwezi kupata mapenzi kama watu wengine? Kwa nini? Siku inayofuata tena, boss lady anaonekana dirishani akiwachungulia dada wa kazi pamoja na mlinzi. Wanaonekana wakiliosha gari lake huku wakiwa ni wenye furaha tele baina yao. Hawana pesa na wala sio matajiri kama yeye, lakini ni wenye furaha tele. Basi madam ni kuangalia tu jinsi wanavyocheza michezo yao pale huku akiwa busy kuliosha gari lake. Baadaye tena akawafumania wakibebishana kulishana chakula, ni watu wanaopendana sana. Basi akawa anawachungulia tu dirishani jinsi walivyo na furaha. Boss lady mpaka anajiuliza maswali, yeye amemkosea Mungu kitu gani mpaka anapitia hali kama hii? Leo dada wa kazi akiwa jikoni, mara madamu wake anakuja na kumuuliza, kwa nini wewe huwa ni mwenye furaha kila wakati? Dada wa kazi anasema kiukweli hakuna sababu, ni vile tu naishi maisha kama jinsi yalivyo. Yatakavyokuja ndio jinsi ninavyoyapokea. Kama nikipata kitu ni sawa, na kama nikikikosa pia ni sawa, kwa sababu nalizika na kile nilicho nacho. Madam akasema sawa, unaweza kuendelea na kazi zako, kisha akatoka mule jikoni. Baadaye boss lady anaonekana amekaa akijisemea moyoni kuwa hadi mfanyakazi wangu wa ndani ana mpenzi, kwa nini mimi sina? Kwa nini siwezi kupata mtu mmoja ambaye atanipenda kweli kutoka moyoni? Kwa nini? Mungu tafadhali, nahitaji kupendwa, kupendwa tu. Kwani kunifanyia hivyo ni vigumu? Leo boss lady akamwita mfanyakazi wake wa ndani na kumuuliza, hivi mapenzi kwako ni nini? Dada wa kazi anasema mapenzi ni kitu kizuri ambapo wewe na mtu wako mnakuwa mnapendana sana. Boss lady anasema sijawahi kuonja utamu wa mapenzi. Dada wa kazi anasema huo ni uongo. Madam, kwa nini unasema hivyo? Huo ni uongo. Yaani ulivyo mzuri hivi, kwani wewe hujioni kwenye kioo? Madam anasema hilo ndio tatizo, sijawahi kupata mtu anayenipenda. Dada wa kazi anasema wakati mwingine labda ni njia uliyoichagua tu ndio inakupelekea wewe kuwa hivi. Unachotakiwa kufanya ni ujaribu kubadilisha mazingira, kwa sababu mapenzi yanatokea na kupatikana popote. Unaweza kuyapata mtaani, kwenye baa, kanisani, klabu, hata pia kwenye mitandao ya kijamii ambapo watakutafuta kupitia DM alafu na wajibu. Unaweza kupata mapenzi huko, jaribu tu kubadilisha mazingira kwa sababu huwezi kupata vitu vyote sehemu moja. Basi boss lady akawa anamsikiliza tu mfanyakazi wake wa ndani, huenda ushauri wake ukasaidia kutatua tatizo linalomsumbua kwa muda mrefu. Baada ya kumpa ushauri madamu wake, dada wa kazi akasimama na kuondoka. Mida ya usiku, dada wa kazi anaonekana kutoka nje ya nyumba na kuja kwa mpenzi wake Thomas ambaye ni mlinzi wa getini. Basi wakakumbatiana pale na nini, wanapendana sana. Sasa wakiwa wanabebishana, mara madamu wao akawakuta tena. Muda huo dada wa kazi kakaa juu ya mlinzi wakiyajenga ya kwao. Basi ni kucheka tu. Basi madamu akawa anawaangalia, anatamani kupata mtu atakayempenda kweli. Isitoshe pesa nazo, yani ana kila kitu isipokuwa mpenzi peke yake ndio amekosa. Basi siku inayofuata dada wa kazi akamsuka madamu wake msuko wa twende kilioni na pia akamvalisha dera la 5,000. Anamwambia unaonekana kama mtu maskini kwa jinsi ulivyovaa, mtu hawezi kujua kuwa wewe ni tajiri. Basi akawa anamsifia pale na nini. Mpango wao mkubwa ni madamu akajaribu kumtafuta soulmate wake mtaani. Na huo ndio unakuwa mwisho wa filamu yetu.